Kusema maneno machache ya kuagiza. Swala langu la kwanza, napenda kurudia tena agizo langu kwa msajili wa hazina kama nilivyosema, kuhakikisha mashirika na taasisi zote zenye kustahili kutoa gawio kwa serikali zinafanya hivyo. Ni kweli katika miaka hii miwili gawio kwa serikali kutoka kwenye taasisi na mashirika limeongezeka, na ndio maana nimezipongeza taasisi hizo. Lakini hata hivyo kiasi kinachopatikana bado ni kidogo sana ukilinganisha na uwekezaji uliofanyika. Kama nilivyosema, tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 49. Haiwezekani tupate gawio la shilingi bilioni 736 tu. Kama uwekezaji ni trilioni 49, huwezi ukategemea dividend ya shilingi 736 tu bilioni. Hivyo basi, msajili wa hazina hakikisha mashirika yote yanatoa gawio. Yatakayoshindwa, uongozi wake ubadilishwe ama mashirika hayo yafutwe kabisa. Hakuna sababu ya kukaa na mashirika ambayo yapo tu kwa jina. Hapa pesa kwanza. Halipendwi shirika, tunapenda pesa. Swala la pili ni hili nitalieleza kwa kirefu kidogo. Ni kuhusu ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali, na hasa kwenye masuala ya uwazi katika biashara. Napenda nisisitize kuwa serikali inatambua mchango wa sekta binafsi katika kuchangia maendeleo ya taifa letu, na naahidi serikali itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa sekta binafsi ya hapa nchini. Lakini pia pamoja na ahadi hiyo, napenda niwe mkweli, baadhi ya washirika wetu kutoka sekta binafsi sio waaminifu na wana tabia ya kufanya udanganyifu. Napenda nitoe mfano michache. Kama mjuavyo, baadhi ya kampuni au mashirika yanayofanya kazi hapa nchini yana kampuni zake tanzu au mama nje ya nchi. Hili kimsingi halina ubaya, sina ubaya nalo kabisa. Ubaya unakuja pale ambapo kampuni hizo tanzu au kampuni mama zinapotumika kufanya udanganyifu wa kukwepa kodi, kukwepa tozo na malipo ya mrahaba pamoja na gawio. Na udanganyifu huo mara nyingi hufanyika kwa kuongeza gharama za uendeshaji ili kupunguza gawio na kupunguza kiwango cha faida ambacho kampuni zilizopo hapa nchini zinapata, ama zionekane zimepata hasara. Na ndio maana mtaona kuna makampuni mengi yanasema kila siku yanapata hasara, lakini hayafungi, yapo tu. Si waondoke basi kama unapata hasara. Ujanja huu kwa kitaalamu unaitwa transfer pricing. Mbinu mojawapo inayotumika ni katika ununuzi wa mitambo na vipuri. Ili kupandisha gharama za uendeshaji, kampuni za hapa nchini huagiza vifaa hivyo kupitia kampuni tanzu au mama zilizopo nje, ili serikali isifahamu gharama halisi. Kampuni hizo tanzu zikishanunua vifaa hivyo huviuza kwa kampuni za hapa nchini kwa bei ya juu, wakati mwingine mara 5 au mara 10 zaidi ya bei halisi, saa nyingine hata mara 100. Na kwa vile sheria zetu za kodi na uwekezaji zinatoa misamaha ya kodi, gharama hizi za kununua vifaa zinaendelea kukatwa katika mapato ya kampuni hizo miaka nenda miaka rudi, na hivyo kuzifanya kampuni hizo zisilipe kabisa ama zilipe kiwango kidogo sana cha kodi. Njia nyingine inayotumika ni kupitia mikopo. Kampuni za hapa nchini huchukua mikopo kwa riba kubwa kutoka kwenye kampuni zao tanzu au mama zilizopo nje ya nchi. Hii inaongeza gharama za uendeshaji na kuzifanya kampuni za hapa nchini kila wakati zionekane zinajiendesha kwa hasara, na hivyo kuzifanya zisilipe kodi. Lakini cha kushangaza ni kwamba licha ya kupata hasara, makampuni hayo yanaendelea kufanya kazi. Mbinu nyingine inayotumika na makampuni kukwepa kutoa gawio au kulipa kodi na tozo mbalimbali ni kupitia gharama za usimamizi, yani management fees. Kampuni hizi hulipa management zao gharama kubwa, na wakati mwingine Huajiri kampuni nyingine kusimamia utendaji kazi wa kampuni zao. Hii inapandisha gharama za uendeshaji na kuzifanya kampuni husika zionekane zinapata hasara kila kukicha, na hivyo zishindwe kulipa kodi na tozo nyingine. Mambo haya yote kwa ujumla wake sio tu yanapunguza mapato kwa serikali, bali pia yanasababisha kuwepo kwa hali ya kutokuaminiana kati ya serikali na sekta binafsi. Hivyo basi nitumie fursa hii kuisihi sana sekta binafsi ya hapa nchini kushirikiana kwa karibu na serikali. Fanyeni biashara zenu kwa uwazi. Wakati mwingine mnaficha ficha sana. Mathalani, nimearifiwa kuwa ipo kampuni moja ya madini ilikataa ombi la ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali la kwenda kuangalia mahesabu yake ili kujiridhisha kama kodi iliyolipwa TRA ni sahihi. Nimeambiwa kuwa kampuni hiyo imekataa kwa kisingizio kuwa yenyewe ni kampuni binafsi. Wasichofahamu ni kwamba sheria ya ukaguzi wa umma inaipa ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mamlaka ya kupata taarifa kutoka kwa mtu au taasisi yoyote katika kutimiza majukumu yake ya ukaguzi katika serikali. Hivyo basi nirudie tena wito wangu kwa sekta binafsi kutoa ushirikiano kwa serikali. Sambamba na hilo, natoa wito kwa taasisi zote za serikali zenye dhamana ya kusimamia uwajibikaji na kufuatilia shughuli za uwekezaji katika maeneo mbalimbali: madini, gesi, uvuvi wa bahari kuu, uzalishaji, kampuni za simu pamoja na taasisi za fedha na kadhalika, kuhakikisha zinatekeleza majukumu yake ipasavyo. Wakati mwingine tunaliwa kwa sababu uzembe wa watendaji wa serikali. Kama nilivyosema, watendaji wetu wanakaa pale, wanakuwa sehemu ya kuwaumiza Watanzania badala ya kuwasaidia Watanzania. Hivyo basi niziagize mamlaka za TRA, TIC, EPZA, CAG, TRA, BOT na kadhalika kutekeleza majukumu yenu. Mathalani, binafsi natarajia kuwa kuanzia sasa Benki Kuu itahakikisha mikopo yote inayochukuliwa na kampuni za hapa nchini kutoka nje inasajiliwa kwa mujibu wa sheria. Na nimefurahi gavana huko hapa, na gavana mwenyewe ni mwanasheria na amechukua mambo ya taxation. Sasa hili likafanyike, kwa sababu BOT mmekuwa hamfanyi hili kwa siku nyingi. Makampuni yanachukua lakini hayasajiliwi, kwa hiyo hamzijui hizo fedha zilizoingia na zinazotumika. Kwa hiyo kalisimamie hili Profesa Luoga. Lakini pia natarajia TRA itakuwa ikifanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa biashara na miamala inayofanyika baina ya kampuni zenye mahusiano, hususan kampuni zilizopo hapa nchini na kampuni mama au tanzu zilizopo nje, ili kudhibiti uhamishaji wa mali na utoroshaji wa faida. Swala la mwisho kwa TRA tena, ninawapongeza kwa kuongeza ukusanyaji wa mapato, lakini napenda niwapongeze pia kwa hatua zenu za hivi karibuni za kuanza kuwarasimisha watu kutoka sekta isiyo rasmi, yani machinga na mamarisha na kadhalika, pamoja na kutoa misamaha ya riba na faini kwa wafanyabiashara waliokuwa wakiwadaiwa. Hizi ni hatua nzuri ambazo ninaamini zitapanua wigo wa walipa kodi na kuongeza mapato kwa serikali. Hata hivyo, hampaswi kubweteka. Ni lazima muendelee kuboresha mifumo yenu ya ukusanyaji kodi, kutoa elimu kwa wananchi, hususan umuhimu wa kulipa kodi, na pia kuhakikisha viwango vya kodi mnavyoweka vinalipika.
Mchango wa mashirika na taasisi za umma katika uchumi bado hauridhishi. Kwa mfano, kufikia mwisho wa mwaka wa fedha 2016/17, serikali ilikuwa imewekeza jumla ya shilingi trilioni 49.05 kwenye mashirika na taasisi za ndani na nje, ambayo ni sawa na asilimia 42.2 ya pato la taifa. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 48.5 ni uwekezaji kwenye mashirika na taasisi za ndani ya nchi na shilingi bilioni 529.8 ni uwekezaji kwenye mashirika ya nje ya nchi. Hata hivyo, mapato yaliyopatikana kutokana na uwekezaji huo ni shilingi bilioni 709.69 tu, ambayo ni sawa na asilimia 6.5. Hivyo ni wazi kabisa kuwa mashirika na taasisi zetu za umma ni lazima ziongeze juhudi kuzalisha mapato kutokana na shughuli zao za msingi na kupunguza gharama za uendeshaji ili ziweze kuchangia gawio na kulipa asilimia 15 ya mapato ghafi kwenye mfuko mkuu ipasavyo.
Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Msajili Hazina inalo jukumu la kusimamia mali na uwekezaji wote wa serikali katika kampuni, taasisi na mashirika ya umma. Aidha, ofisi hii inayo jukumu la kufuatilia ufanisi wa mashirika, viwanda, mashamba yaliyobinafsishwa ili kuhakikisha kuwa yanazingatia mikataba ya mauzo baina yao na serikali. Hadi sasa ofisi inasimamia makampuni, taasisi na mashirika ya umma yapatao 269 ukiondoa makampuni, viwanda na mashamba yaliyobinafsishwa yapatayo 341. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, mapato yatokanayo na michango ya kampuni ambazo tuna hisa chache na mashirika na taasisi yameongezeka kutoka shilingi bilioni 107.2 mwaka 2013-14 hadi kufikia bilioni 717.56 mwaka 2018. Tumechukua takwimu hizi hadi jana, kuna watu wengine walikuwa wamelipa. Mheshimiwa Rais, ina maana gani? Hili ni ongezeko la zaidi ya asilimia 569 katika miaka mitano iliyopita. Hizi ni juhudi zako ambazo umezianzisha na nadhani zinaanza kutoa matunda. Hongera sana. Mheshimiwa Rais, ongezeko hili kwa kiasi kikubwa linatokana na kuimarika kwa usimamizi kwenye makampuni na mashirika ya umma unaofanywa na Msajili wa Hazina kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango na wizara zingine zote, lakini yote haya yamewezekana kwa sababu ya miongozo na maelekezo ambayo umekuwa natoa mara kwa mara. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuongezeka kwa idadi ya taasisi na mashirika yanayochangia mapato kwenye mfuko mkuu wa serikali, bado idadi hiyo ni ndogo ukilinganisha na idadi ya taasisi na mashirika ya umma. Mashirika 158 bado yanajiendesha kwa ruzuku za serikali na hivyo kuwa mzigo kwa serikali. Aidha, katika makampuni 67 ambayo tulitegemea ambayo yanafanya biashara, makampuni 48 hayakuweza kutoa gawio. Hii sio hali nzuri hata kidogo. Kwa sababu zipo mbalimbali, lakini sababu kubwa ni utendaji usioridhisha ambao unapelekea kujiendesha kwa hasara na kushinda kutoa gawio kwa serikali. Mheshimiwa Rais, pamoja na sababu hizo, Ofisi ya Msajili wa Hazina na Wizara ya Fedha kwa pamoja tumefanya zoezi la tathmini na ufuatiliaji katika kampuni ambazo serikali ina hisa chache ili kujiridhisha na sababu zilizotolewa na baadhi ya kampuni na mashirika kupata hasara na kushindwa kutoa gawio kwa uwekezaji wa serikali. Hata hivyo, zoezi hilo limebaini pamoja na mambo mengine gharama kubwa za uendeshaji, management fees, zinazolipwa na kampuni hizo kwa kampuni tanzu bila kuzingatia usimamizi huo kama unaleta tija na kuongeza faida kwa kampuni husika. Gharama kubwa za uendeshaji, high operating cost, gharama kubwa za mikopo inayolipwa kwa kampuni tanzu hasa zile za nje, wakati mwingine bila kupata idhini ama usajili wa mikopo hiyo wa Benki Kuu ya Tanzania. Baadhi ya makampuni kutozingatia masharti ya mikataba ya mauzo, Sales and Shareholders Agreement, ile ya ubia baina yao na serikali. Aidha, katika ile eneo, Mheshimiwa Rais, kumekuwa na zoezi tulilolifanya, kuna kabla hujafika kwenye faida huwa unaondoa gharama za management. Tulivyobinafsisha haya mashirika, Tulisema kwamba watakuja kutuongezea uwezo katika management, lakini sasa ni zaidi ya miaka 20. Lakini kwa sababu hiyo wamekuwa wanatumia gharama kubwa sana kuhamisha ile faida kwa kutumia management fees. Sasa hili ni eneo ambalo la transfer pricing na lazima tulifanyie kazi. Aidha, baadhi ya kampuni yamekuwa hayaitishi vikao vya bodi na wanahisa kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, zoezi hili pia limebaini baadhi ya kampuni kutangaza kutoa gawio kwa wanahisa na kushinda kuwasilisha serikalini, na baadhi yao kushikilia hisa za serikali isivyo halali na kuchukua gawio hilo.